Kituo ni kanisa la Holy Family Basilica ambapo kwa kawaida maelfu ya Wakristo hukongamana mahali hapa. Ndiyo taswira ilivyokuwa hii leo, Wakristo wakitilia maanani maagizo ya kutozidi watu 100 katika ibada moja.
For example, I have taken this one for 11:30. I can see, and you could see it. Of course, they were herded. Actually, even they were trying to come more than that. And of course, they were asked to join the other place. So I can say this mass was our target was 100. They were 100.
Kulingana na Padre Simon Ng'ang'a, ni mwanzo tu wa safari ndefu yenye changamoto si haba, kwani sasa kanisa Katoliki imelazimika kuongeza idadi ya misa.
Two masses at 7, two masses at 8, 9:30 again we have two masses, 11:30 two masses, 1 o'clock two masses, and one mass in the evening. So we have tried to distribute the masses so that again even we can give an opportunity to our Christians to participate in the Eucharistic celebrations.
Zaidi anasisitiza kuwa jukumu si la serikali tu, bali letu sote.
We are cooperating with the government to ensure, of course, we do what is practically possible to ensure we have the preventive measures put in place to help us protect ourselves from this COVID-19 pandemic.
Katika kaunti ya Kiambu, kanisa hili la Ambassadors of Christ Fellowship lilibaki kufungwa, sababu kuu ikiwa ni
We formed a COVID-19 response committee according to the guidelines that were given by the Ministry of Health and the Interfaith Council. And the main purpose for this particular committee was to put things in place and put everything in order so that we could be able to open officially without any hitch at all. So by today, we found ourselves that we remained with one critical item that we needed to do, and that was training the volunteer workers who are normally service this church.
Kabla ya kuingia katika kanisa hili, unatakiwa kunawa mikono langoni na baadaye kujiandikisha majina kamili ili kurahisisha zoezi la kumtafuta mtu yeyote almaarufu contact tracing. Na baada ya kupitia vituo vyote, uko huru kuingia na kuabudu.
We have PPEs because we have some nurses and doctors who are part of this church, so who are ready to handle that kind of a thing. We have even PPEs in this particular place. Why we are doing all these things is because we don't want to mess the system that has been set over there by, or laid down by the government. We want to be part and parcel.
Kulingana na askofu wa kanisa hili, wakongwe walijitokeza mapema hii leo na kujawa na hamaki walipoambiwa kuwa kando na kanisa kutofunguliwa, wamezidi miaka ya wanaotakiwa kuwa kanisani.
I would urge and I would appeal to the government through the Interfaith and also the Minister of Health to allow the clergy to have a special service, even if it's in the afternoon, whereby they can come in and be able to be ministered so that their heart can be able to be nourished, spiritually nourished.
Anazidi kutueleza kuwa usalama wa kiafya wa Wakristo utasahihishwa na utayari wa kanisa hili hivi karibuni.
There are still some measures that we go to keep them because they're going to be part of us from now going forward.
Kwingineko katika eneo la Mukuru kwa Njenga, Wakristo walikongamana katika kanisa la Agape Fellowship, mikakati ikiwa ni sawa na ile ingine, ishara tosha kuwa Wakristo wako tayari kuishi na mikakati dhidi ya janga la korona na mno kuimarisha imani yao. Ben Kerera, K24, Wikendi.